Kama una kumbukumbu vizuri, msanii Harmonize alituahidi kwamba atakuja na High School Deluxe, yani kurudia albamu yake. Hii ni kutokana na vile ambavyo huenda ameona kuna track ama ngoma ambazo zinapatikana katika albamu ya High School hazijaenda kama vile alivyoweza kutarajia. Ngoma ni kali sana, lakini hazija penetrate kama vile ambavyo yeye ali expect ama alitarajia. Sasa tukiwa tunasubiria hiyo deluxe ya album ya High School, Harmonize amekuja na jambo lingine ambalo linahusiana na kufanya tour ya albamu yake akitangaza zaidi kimataifa, yani nje ya mipaka ya Afrika. Sasa hapa leo tutadiscuss hii issue ya Harmonize kuweza kwenda kupromote albamu yake ya High School nje ya mipaka ya Afrika, nchi za Ulaya, na nitadiscuss nikiwa na Mr. Update hapa tukiangalia kile ambacho Harmonize amekiona, lakini tutadiscuss kuhusiana na maneno ya watu wanaosema kwamba huenda Harmonize amekopi kwa Diamond Platnumz, kwa sababu wote tunafahamu kwamba kwenye kipindi cha The Switch Diamond Platnumz alipokuwa akifanya interview alisema kwamba promotion ya 4 itakuwa pia nje ya mipaka ya Afrika, yani atakwenda kuitangaza 4 nje ya mipaka ya Afrika akipromote zaidi. Mr. Update, Harmonize amekuja na ratiba, anatuambia kwamba anakwenda kuipromote High School nje ya mipaka ya Afrika. Kwanza, mara baada ya kuona hii taarifa, mara baada ya kuona hii post kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, kwako uliichukulia vipi?
Kwanza kabisa mimi naona ni grow up kubwa kabisa kwenye muziki wa Bongo Flava, kwa sababu ukiangalia zile transmission ambazo tunatoka kwenye ile Bongo Flava ya zamani ambapo ilikuwa ni show za ndani tu kama Fiesta na show nyingine ambazo zilikuwa zinaandaliwa by that time, lakini ukiangalia kwa sasa hivi hizi hapa ni blessing ambazo muziki wa Bongo Flava unakuwa unazipata, kwa sababu ukiangalia msanii kama Harmonize na yeye kufanya High School ambayo ni Europe tour, yani ni kwa mataifa ya Ulaya, sio swala dogo, kwa sababu ni kitu kikubwa. Ukiangalia muziki wa Bongo Flava umekuwa ni vigumu kupenetrate kama muziki wa Afrobeat, yani muziki wa Nigeria ule ambapo unakuwa una penetrate. Ukiangalia kama wakina Davido, wakina Wizkid, wakina Rema ambao wenyewe tayari wameshapata ma platform makubwa mpaka wanakwenda kuperform kwenye ma O2 Arena, lakini kwetu ilikuwa ni ndoto, lakini kwa sasa hivi milango inafunguka. Ukiangalia Diamond Platnumz juzi kati aliweza kutangaza 4 tour yake ambayo na yeye itakuwa ni Marekani pamoja na Ulaya, lakini vile vile kwa Harmonize yeye ni Ulaya High School Tour. Mimi nilichukulia positive sana kama muziki wetu unakuwa kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine.
Yes, na hapa Harmonize kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram ameposti High School Europe Tour, na pale kuna amini tarehe na pia akaandika sehemu ambazo atafanya hiyo tour yake ya kupromote albamu yake ya High School, ambapo Julai 2 atakuwa Ujerumani, Julai 8 atakuwa ndani ya TBC, atakuwa Sweden, atakuwa amini kwamba TBC sio TBC hapa ndani kuna TBC ni channel ambayo inapatikana nje ya mipaka ya Afrika. Lakini pia kuna Finland atakuwepo tena TBC Julai 22, atakuwepo Hungary, atakuwepo Faransa, pia atakuwepo Denmark. Mr. Update, kwa hizi nchi ambazo amezitaja ama amezilink hapa Harmonize kwamba atakwenda kuipromote albamu yake High School, unahisi kwamba atapata attention na atapata watu wa kusikiliza na watu kufuatilia albamu yake, maybe labda kwa nchi ambazo hizi ambazo amezilink hapa, unahisi kwamba mziki wake Harmonize umefika kule, ama mziki wake kupitia kwenye High School unaweza ukapokelewa vizuri katika hizi nchi ambazo amezilink hapa?
Okay, kwanza kabisa kwetu sisi Tanzania imekuwa ni vigumu sana kutumia platform za muziki, na maanisha zile za kustream, ukiachana na YouTube ambayo yenyewe ni kwa ajili ya videos, yani zile audio streams, kwa mfano Spotify, Audiomack, lakini Deezer, Apple Music. Juzi kati hapa Harmonize aliweza kuposti kitu kule kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba yeye ni moja kati ya wasanii ambao wanasikilizwa sana kwenye mtandao wa Spotify. Sasa ukiangalia platform kama Spotify ni platform kubwa ambayo inatumika sana kwenye bara la Ulaya, ndio maana Harmonize muziki wake unaweza ukawa umepenetrate. Na ukiangalia ile pale album yake ya High School, ngoma nyingi mule ametumia lugha ya Kiingereza sana. Kwa hiyo ni so simple kwake kupenetrate, lakini vile vile nategemea vitu vikubwa kwa sababu ya lugha aliyoweza kuitumia. Ukiangalia muziki wa Nigeria una penetrate, inakuwa so easy kwa sababu ni wanatumia lugha ya Kiingereza, tofauti na sisi muziki wetu tumekuwa tunafanya sana code mixing. Kwa hiyo kwa Harmonize itakuwa rahisi sana kujaza kwa sababu lugha aliyoitumia ni Kiingereza.
Yes, lakini pia Harmonize amekuja kutupostia ratiba yake ambayo hapa kaunganisha na sehemu ambazo tayari yuko booking kwa ajili ya shows. April 30 atakuwepo ndani ya Nairobi, Kenya. Idi Mosi atakuwepo ndani ya Mombasa, Kenya. Tarehe 15 Mei atakuwepo ndani ya Burundi. Tarehe 29 Mei atakuwepo Dar es Salaam, Tanzania. Tarehe 6 Juni atakuwepo ndani ya Uganda. Tarehe 18 Juni atakuwepo Rwanda. Tarehe 30 Juni atakuwepo London. Tarehe 2 Julai atakuwepo ndani ya Ujerumani. Na hii ni katika kupromote high school, kwa sababu hii ratiba sasa ni ratiba ambayo amejumuisha vitu vyote kwamba shows, lakini pia kama tulivyokuambia awali kwamba issue yake kupromote albamu yake ya high school. Tarehe 8 Julai atakuwepo, hii ni bado hawaja confirm, lakini inakwenda ku confirm, to be confirmed TBC. Lakini pia tarehe 9 Julai atakuwepo ndani ya Sweden. Tarehe 15 Julai pia ni wapo katika kuconfirm sasa, to be confirmed. Na tarehe 16 Julai atakuwepo ndani ya Finland. Tarehe 22 Julai atatoa mwongozo vizuri kwamba atakuwepo wapi, kwa sababu ni TBC, yani to be confirmed, yani unaelekea kwamba kuconfirm. Tarehe 23 Julai atakuwepo ndani ya Hungary, tarehe 29 Julai atakuwepo Faransa, tarehe 30 Julai atakuwepo ndani ya Denmark. Na yeye mwenyewe kwenye caption akaandika no more bookings till July 30, thank you, yani kwamba hakuna tena booking mpaka Julai 30. So kwa wale ambao maybe ulikuwa na plan ya kufanya chochote na Harmonize, basi unabidi usikilizie mpaka Julai 30 pale ambapo atakuwa amemaliza ratiba na vipengele vya kwake vyote. Umeelewa? Sijui. Harmonize anakwenda kufanya show mara mbili nchini Kenya. Idi Mosi atakuwepo ndani ya Mombasa, lakini pia atakuwepo ndani ya Nairobi. Kwako Mr Update, unahisi nini ambacho kitakwenda maybe labda kubadilika kwa Harmonize kupitia hiki ambacho atafanya shows, lakini pia kupromote albamu yake High School katika hizo nchi ambazo amezitaja?
Mi nafikiri kwanza kitu kikubwa kabisa ambacho yani ni aim ya kila msanii ni kwamba kupenetrate kwenye nje ya mipaka, yani kuwa mkubwa zaidi ya ulivyo nchini kwenu. Ukiangalia kwenye Africa, East Africa kwa mfano kama Kenya, Harmonize tayari ni msanii mkubwa. Kwa hiyo hizi show mbili za tarehe 30 April pamoja na tarehe 15 ya ambayo ataifanya Mombasa, nadhani hizi hapa ni show za kawaida sana kwake Harmonize kwa sababu ameshazoea kuperform East Africa. Yani hizi hapa za Dar es Salaam, Uganda, Rwanda ni show za kawaida sana kwa sababu ni mara nyingi, mara kadhaa Harmonize amekuwa akiperform. Kwa hiyo kwanza kitu ambacho kitakwenda kuchange nadhani ni aina ya performance, kwa sababu tulikuwa kwenye lockdown, watu wamemiss ile vibe ya kuluka na Harmonize, lakini vile vile watu wamemiss kupata burudani kwa sababu tulikuwa kwenye lockdown. Kwa hiyo hiki hapa nafikiri Harmonize inatakiwa afanye mazoezi sana ili aweze kwenda kuwa prove wrong watu ambao walikuwa wanasema kwamba pengine Harmonize kwenye performance ni mbovu, wakati ukiangalia kwenye TMA yeye ndiyo best performer, yani ile tuzo ya mtumbuizaji bora wa kiume kwa wanamuziki ni Harmonize. Kwa hiyo sina mashaka na performance yake.
Mr Update, vipi kuhusiana na watu wanaozungumza kwamba huenda Harmonize amekopi kwa Diamond Platnumz, kwamba kwa sababu Diamond anaenda kupromote, alisema atapromote 4 kwenye nje ya mipaka ya Africa, I'm talking about Ulaya. Huoni kama hii kama Harmonize amekopi kwa Diamond Platnumz, lakini kama amekopi vipi, ni vibaya au ni vizuri kukopi?
Mimi nafikiri haipo sawa kwa sababu ukiangalia Harmonize hajakopi. Hizi hapa ni shajo. Yani shajo hii hapa ni kwamba amekuwa booked. Yani yeye akwenda akamwambia bwana, mimi nataka nije nifanye show huku Marekani. Hapana. Hawa watu wamefanya booking kwamba Harmonize tunakuhitaji hapa. Ndio maana hapa kuna show nyingine unaona ni to be confirmed. Yani bado hapo kwenye mazungumzo, lakini hizi show nyingine zote za nje yani ni booking, yani wamemfanyia booking. Kwa hiyo sidhani kama ameiga, lakini hata vile vile pia mimi nadhani ni kitu kizuri kwa sababu Harmonize na yeye anakwenda kuongeza list ya wale wasanii ambao wanapata show nchi za nje. Ukiangalia hivi karibuni pia Kusa amehusika, kwa hiyo anazidi kufungua milango kwa wasanii wengine ambao wanawaangalia wao.
All in all, tumtakie kila la heri Harmonize na congratulations kwake kwa sababu kupromote ama kuwa na ile akili kwamba kwenda kupromote kazi yako nje ya mipaka ya Afrika ni kitu ama ni akili kubwa sana, na hata kama atakuwa amekopi, lakini mimi naamini tu kwamba itakuwa ni vizuri kwa sababu kukopi kitu kizuri sio vibaya, umeelewa? Sijui. So tuangalie kile ambacho kitaendelea pale ambapo atapromote, tuangalie mabadiliko yatakayokuwepo kwenye muziki wake, mabadiliko yatakayokuwepo kwenye album, stream zake zitakuwa vipi, kama stream zitaongezeka, Na vitu kama hivyo. Hii ni trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles, nilikuwa na Mr Update tukiwa tunalizungumzia swala la msanii Harmonize kwenda kupromote album yake nje ya mipaka Afrika, album ya High School, na vipi kuhusiana na High School Deluxe. Hayo sasa tutakuja kuyaona huenda labda baada ya hiyo Julai 30 atakapomaliza booking zake, ratiba zake, huenda atakuja na